Tunaendelea na zoezi la kuwapokea watoto mashuleni kwa elimu ya msingi, watoto wa darasa la kwanza. Makisio yetu ni kuandikisha watoto 7,489, lakini waliokwisha andikishwa mpaka sasa hivi ni 4,287, na waliokwisha ripoti sasa shuleni ni 4,172, na kufanya ukilinganisha na makisio ni asilimia 55.8. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watoto wa darasa la kwanza wanafika mashuleni. Wilaya yetu ni wilaya ya kilimo na tunatambua kwamba kuna changamoto kubwa ya kuwatumia watoto mashambani. Kwa hiyo tunashirikiana na uongozi wa vijiji kuwatambua watoto ambao hawapelekwi mashuleni, tuhakikishe wanakwenda shuleni. Lakini kwa upande wa elimu sekondari vile vile, kwa kidato cha kwanza watoto waliopangiwa katika mashule walikuwa ni 2489, walioripoti walikuwa ni 1591, na hivyo kufanya wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza kufikia asilimia 36. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni changamoto. Kuna watoto wengi ambao bado hawajafika. Tunajua ni wiki ya tatu sasa tangia shule zifunguliwe, na nimewaelekeza viongozi wa vijiji kuhakikisha wanapita kila nyumba kwa wale watoto ambao hawajaripoti, wahakikishe wanaripoti kidato cha kwanza.
Kwenye wilaya hii wiki iliyopita tulikuwa chini ya 50% kwenye darasa la kwanza kwenda shuleni. Maana yake tunamaliza mwezi Januari, zaidi ya wiki tatu baada ya masomo kuanza, wanafunzi wako chini ya 50%. Nilikuwa naangalia takwimu za mkoa wa Mbeya, sasa hivi kila wilaya wako zaidi ya 100%. Kienda Kyela wako 100% karibu, Tukuyu wako, Rungwe 100. Na huu ulikuwa mkoa mmoja na wapi? Na Mbeya. Kilichobadilika tu nyinyi kuitwa Songwe, basi na mambo yameanza kurudi nyuma. Na sisi ni viongozi, tumepewa dhamana. Niwaambie, ninaondoka leo, katibu tawala mkoa, baada ya wiki mbili, siku 14 tutarudi huku. Kwenye wilaya zote tutarudi. Na nitapokuja niwe peke yangu au na mtu yoyote, nitakuwa nimekuja na jambo kubwa moja tu: mapokeo ya wanatoto kidato darasa la kwanza awali na kidato cha kwanza. Hawa watoto, haya yanayoitwa maoteo au makisio hayatoki hewani. Uongo ukweli? Na sisi watendaji na wenye viti hamna tulio. Kuna mmoja hapa alichukuliwa fomu, mchungaji ulichukuliwa fomu tena ukapigana vita na wengine ili wewe ushinde. Uongo? Sasa ulichopigania ni watoto wasiende shule. Sasa jiandae. Jiandae kuhakikisha kwenye eneo unaloongoza watoto wanaotakiwa kwenda shule wawe shuleni. Nitapopita baada ya wiki mbili, mimi nawapa nyinyi wiki moja ya kuhakikisha mnaweka hayo mambo. Alafu baada ya wiki moja, mmemsikia Mheshimiwa DC amesema atapita mwenyewe sasa kwenda kukagua kwenye maeneo yenu. Na Mheshimiwa OCD wako yuko wapi? Nilikuwa namwangalia OCD wako nikasema huyu OCD inaelekea na kichulachula bado anaruka sana. Sasa kama yeye anaruka sana, we tegemea yeye kuwa pembeni yako. Na uwe na vijana wa kutosha, na ile gari tuliona kuna pickup inatembea hivi na askari nyuma. Ile ni ndogo, tafuteni tipa. Zungukeni kijiji kwa kijiji. Piteni shambani, kesheni nao watoto waende shule. Sisi tumepewa dhamana.
Tusipowasaidia hao watoto kwenda shule leo, laana ya wao kuwa na matatizo huko mbeleni itakuwa ya nani? Si ya sisi tuliopewa dhamana. Sasa sisi kutekeleza na kuondokana na laana ni kazi ngumu, sikutimiza wajibu wetu tu. Mheshimiwa DC, mimi najua usiende kwa ukali sana, lakini nenda kwa ile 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 ile. Sawa eh? Zunguka. Ukikuta kijiji bado kiko chini ya 99%, chukua mwenyekiti, chukua mtendaji, wote washtaki kwa kutotimiza wajibu, na uende uwapeleke mahakamani kweli. Wakienda kule wakapewa adhabu ya kukaa hata miezi miwili tu mitatu kule ndani au kifungo cha nje, wakitoka hapo watajua kwamba wana wajibu wa kutimiza wajibu wao. Hatuwezi kukaa wananchi wametafuta watoto wenyewe, wa shule zimejengwa, rais kaleta mafedha mengi kweli kweli. Uongo jamani? Fedha nyingi, shule zimejengwa za kisasa. Huko nyuma tulikuwa tunalalamika shule, unajua madarasa huku linavuja huku vipi. Leo jamani tuna malalamiko ya madarasa. Kwa hiki kinachoendelea maana yake kuna madarasa yako wazi. Uongo kweli? Huko ndio kumtendea haki rais ambaye ametupendelea na kutuletea fedha kwa ajili ya miundombinu hii. Kwa nini watoto wetu wasisome? Leo mkitoka hapa, hiyo ndio kazi ya kufanya. Tumeelewana? Tumeelewana? Lakini na kidato cha kwanza meenda mpaka sasa hivi wameenda 36% basi. Yaani katika kila wanafunzi 100 walioripoti ni 36. Hawa 64 wako wapi? Maana yake haya makadirio yametokana na namna wanafunzi walivyofaulu na walivyochaguliwa kwenye hizo shule. Kweli si kweli? Hawa wengine wako wapi? Ama tumewaozesha kabla ya muda. Na hilo Mheshimiwa DC, nenda kapekue orodha moja baada ya mwingine, kwa sababu bahati nzuri kwenye hao wa kidato cha kwanza tunayo orodha yao. Hatuwezi kucheka na mambo kama hayo. Hili jambo linatutengenezea ushahidi kwamba sisi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Na nyinyi mnavyomuona Mheshimiwa DC yupo tayari kuonekana hivi. Na mimi nilivyokaa kaa hivi mnaona nataka kustaafu kesho au kesho kutwa. Sinatamani nikae hapa mpaka nizeeke kabisa na mvi zitokee. Sasa nyinyi mbona mnanitengenezea ajali mapema? Sasa jiandaeni kwenye hilo. Tumeelewana? Tumeelewana? Tusipowapeleka watoto wetu shule, wenzetu wanawapeleka wapi? Shule. Baada ya miaka 10 ijayo, wenzetu watoto wao watamaliza vyuo vikuu. Sisi watoto wetu watakuwa wako mashambani. Na kama ameacha kufanya kazi za shamba, anaenda kufanya kazi kwa yule aliyomaliza nini? Chuo kikuu. Kwa nini hatuwaandai watoto wetu kushindana? Tunawaandaa watoto wetu kuwa watumishi wa watoto wa wengine. Kwa nini? Hilo sawa? Tunatenda haki? Hatuoni shida? Sasa wewe jamaa na kofia yako nyeupe, wewe niangalie pembeni hivyo hivyo. Alafu ufikiri kwamba una mamlaka ya kunizidizidi hivyo, usitekeleze. Hapo ndio utajua kwamba huyu aliyokuwa anaongea ni mkuu wa mkoa na nyuma yake pale alikuwa amekaa mkuu wa wilaya. Mamlaka ya mkuu wa wilaya yalivyo makubwa, wala mimi sitakuja. Huyu atatembea na tipa. Si ndio? Kwa hiyo jiandaeni.